Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kueleza tarehe ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na leo tumependelea kueleza katika wale watatu. Kuna masahaba watatu walikuwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuona sana Mtume tabia zake, na wakamuona sana Mtume sallallahu alaihi wasallam zile akhlaqi zake. Na mmoja wao katika hao alobahatika naye ni Sayyidina Zaid ibn Harithata. Zaid ibn Harithata ni sahaba mtukufu sana, ni sahaba alobahatika kulelewa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye hata hajabalighi, na yeye bado ni mtoto wa miaka 8, na Mtume akamlelea Sayyidina Zaid ibn Haritha ilhali yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa hata utume. Sayyidina Zaid alikuwa nyumbani mwa Mtume, alelewa na Mtume, na Mtume bado hajapata utume. Na Sayyidina Zaid ibn Haritha ilikuwa ni katika watu wa sehemu za Sham na ni katika mlango wa Sharahabil, na kiswa chake ni kiswa ambacho kwamba cha ajabu. Mwenyezi Mungu akitaka kumuongoza mtu na Mwenyezi Mungu akitaka kupatia fadhila mtu huwa yuwampatia tu. Yote yaliyompata Sayyidina Zaid ibn Haritha huwa twasema sisi dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim, ni fadhila za Mwenyezi Mungu, Mungu humpatia anayetaka. Sayyidina Zaid ibn Haritha alikuwa Sham, alifika vipi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa na mamake akiitwa Suhda bintu Thalaba, yuwatembea kwenda kuwatembelea watu wake, kuwazuru jamaa zake Bani Mani, na akawa huenda na huku ana kijana chake Zaid ibn Haritha al-Ka'biyya, amemchukua mwanawe yuenda kutembea. Katika usafiri njiani kule kutembea, mara ukashambuliwa ule msafara. Uliposhambuliwa ule msafara, ukashambuliwa na kabila la Bani Qaini. Bani Qaini wakashambulia msafara huo, wakabeba mali yao, wakachukua ngamia wao, wakawateka watoto wao. Miongoni mwa mtoto waliotekwa na Bani Qaini alitekwa Sayyidina Zaid ibn Haritha, ni katika miongoni waliobebwa. Na Sayyidina Zaid alikuwa wakati huo ni mtoto mdogo wa miaka 8. Wakamchukua Sayyidina Zaid ibn Haritha wakaenda naye mpaka kwenye soko zijulikana ndani ya Maka ikiitwa soko Iqab. Soko Iqab ndiyo soko ambapo kwamba zajulikana ndani ya Maka, ni katika soko kubwa. Na walipomteka wakawa sasa tayari kushakutekwa, kuwa ni mtumwa wewe, washafanya ni mtumwa, ilhali ni muungwana. Waaraduhu lilbai'i wa shira, akamweka katikati. Sasa haya, atakaye kumnunua nani huyu mtumwa huyu? Tuauza mitumwa hawa vijana wengine waliotekwa. Basi katika matajiri wa Kikureishi naye ni Hakimu ibn Hizam ibn Khuwailid, akaenda akaangalia katika ile soko, wale watumwa wako pale wauzwa, vijana wanauzwa pale, akaona amnunue Sayyidina Zaid ibn Haritha. Akimwangalia ni mtoto mwenye nguvu, mtoto mwenye sura nzuri, mtoto ambaye kwamba amemvutia zile sura zake, sema huyu atanifaa mimi. Akamwambia jamaa, mtaniuzia mimi huyu mtoto au huyu mtumwa kwa pesa ngapi? Wakamuuzia bi 400 dirham, kwa dirhamu 400. Huyu Hakim bin Hizam ibn Khuwailid akamnunua huyu mtoto kwa dirhamu 400, akanunua na watoto wengine, akarudi zake Maka. Aliporudi Maka, Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid ambapo kwamba ni shangazi lake, sababu ni Hakimu ibn Hazam ibn Khuwailid na ni Khadija bintu Khuwailid. Kwa hiyo babake Hakim ni ndugu yake Sayyidatuna Khadija, lakini Hazam ibn Khuwailid na Khadija bintu Khuwailid. Hazam akamzaa Hakim. Kwa hivyo Shangazi yake Hakimu bin Hizam bin Khuwailid bin Sayyidatina Khadija akaenda akamzuru mwanawe au mtoto wa ndugu yake, kumsalimia, kujua safari zake, kujua biashara zake, endeleaje mtoto wa ndugu yake. Basi yule Hakimu zile furaha kumuona shangazi yake amemkusudia kwenda kumzuru, kwenda kumwangalia mtu mzima, baada ya yeye Hakimu bin Hizam aenda kumwangalia shangazi yake, ndio yule shangazi yake ametoka yeye kumwangalia yule mwanawe, alifurahi sana, akamwambia ya amma, shangazi yangu, nimenunua mimi suku iqab taifata min alghilman, nimenunua vijakazi wengi sana. Fakhtari aya minni tashaina, mtague unayemtaka katika hawa wote hawa vijana mnaonunua katika suku iqab, na wote katika dola kwa Sham. Sasa angalia wewe wamtaka yupi, ule mtakaye wewe mchukue. Fa huwa hadiyatu lak, hii ni zawadi zangu, uko umekuja umenitembelea, ni hadiyati lak, ni zawadi zangu nakupatia wewe. Angalia, lakini unamtaka nani katika hawa? Sayyidina Khadija ni mtu mwerevu, ni mwanamke mwenye akili, ni mwanamke mwenye firasa, ni mwanamke mwenye kusoma nyuso za watu. Akaangalia, akaangalia nyuso za wale vijakazi wako pale, akaona uso uliompendeza yeye katika wote wale, akapendezwa na Sayyidina Zaid ibn Haritha. Akasema huyu ikiwa utakunipatia zawadi basi nipatie huyu, katika wote hawa namtaka huyu. Amemuona ni mwerevu. Sayyidina Khadija akamchukua Sayyidina Zaid ibn Haritha, akawa mikononi mwake, akawa katika ulezi wake. Muda si muda, Sayyidina Khadija akawa amepata mfanyabiashara, naye ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kutumikia Sayyidina Khadija. Sayyidina Khadija akaona ukweli wa Mtume, akaona uaminifu wa Mtume, akaona baraka ya ile kazi inavyoendelea vizuri kwa kuwa yeye yuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Khadija akampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa amepata mfanyikazi mkweli, mfanyikazi mwaminifu, mfanyikazi mwenye sura nzuri, mfanyikazi ambaye kwamba ule mfanyikazi wake Maisara ameona mambo ya ajabu, huyu mtu akitembea basi Mwenyezi Mungu hataki hata jua kali limpige, huwa akifunikwa na kivuli. Huyu akitembea akifika mahali chini ya kwenye mti, ule mtu hinama wenyewe ukamfunika, na faida anayoipata katika biashara kando. Akaona na yeye apendelee, ataki kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapeleka maneno kumtumia mwanamke, akamwambia haya, mwambie Mtume Muhammad kama atakubali kuolewa na mimi nimuoe au yeye anioe, sawa na si makosa. Wanazuoni asema kwa wazazi, kwa baba, kwa mama, kwa mwanamke, akiona mtu mwema, ni mtu wa kheri, ni mtu wa dini, kutaka aolewe. Mimi nataka mtoto wangu aolewe na fulani, au nataka mtoto wangu nimwozeshe mtu fulani. Na si makosa wewe mwanamume pia kuona mahali kuna nyumba nzuri kwenda kupeleka maneno yako, ambapo kwamba leo ulimwengu ni kinyume, pengine waweza kutaka kupeleka maneno au kataka binti yangu aolewe kwa sababu wajua bwana huyu afanya kazi London, huyu yuko London bwana, huyu bwana ana kazi kubwa, huyu akishakuoa tena fahala dunia salama, dunia shaimiliki sisi. Lakini bwana akaona bora yeye amuozeshe au aolewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Khadija, kwa habari ndefu tunavyojua, aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alipokuwa na miaka 25, Sayyidina Khadija naye ni mwanamke mtu mzima, ashaolewa ndoa ya kwanza, ameolewa ya pili, ashapata mpaka watoto wawili, akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya Sayyidina Khadija huyu ametokwa na waume wengi, lakini akarudi akawakataa, ikawa bahati yake ni kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaolewa. Mtume akifika nyumbani akampata Sayyidina Zaid bin Haritha yuko pale nyumbani Sayyidina Khadija. Ikawa mmoja Sayyidina Khadija alimlelea Sayyidina Zaid, ashirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu kijana wa nyumbani wamlelea. Akapata bahati na yeye Sayyidina Zaid bin Haritha kulelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aone zile tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Khadija naye furaha yake kwa ile harusi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, na mimi ni kama nilopewa huu ni tunu, na mimi nakupatia huyu ni wako, japo tuko nyumbani, Tuko pamoja, lakini na huyu ni wako, nimekupatia wewe. Nikasema Zaid bin Haritha amebahatika huku alelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo Mtume kama tulivyoendelea kusema hajapewa utume kabla al-bi'tha. Sayyidina Zaid alelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku tukumbuke Sayyidina Zaid bin Haritha ni mtoto wa watu, ana baba, ana mama, ana ami. Wakawa wale wazee wake wazunguka wamzengea Sayyidina Zaid bin Haritha kila sehemu, wamezunguka Sham, masoko yote kumzengea. Pengine watampata wauzwa, pengine watampata amenunuliwa, pengine watapata habari amekufa, pengine watapata habari kuna fulani amemteka nyara, lakini hakuna habari yoyote iliyotoka. Kazunguka kazunguka, baba yamzengea mpaka ikawa yule baba wazunguka ndani ya Sham huku akilia na huku akitoka na mashairi akisema, bakaitu ala Zaidin walam adri ma faal ahayyun fayurja am ata dunahu alajal fawallahi la adri wa inni la sa'ilun aghalaka ba'di ya sahlu am ghalaka aljabal faya laita shi'ri hal laka ad-dahra awbatun fahasbi min ad-dunya rujuuka li bajal tudhakkiruni bishamsi 'inda tulu'iha wa ta'rudu dhikrahu idha gharbuha afal wa in habbat al-aryahu hayyajna dhikrahu fayatula huzni alayhi wa ma wajal sa'amilu nafsa al-'isi fi al-ardi jahidan wa la as'amu titwafa au tas'amu al-ibil hayati au tati alayya maniyati fakullu mri'in fani wa in gharahu al-amal. Akatoka mashairi yenyewe ya kuomboleza, mashairi yenyewe ya huzuni, mashairi yenyewe ya kilio, wamlilia mwanawe. Sasa namlilia zaidi, sijui kitu gani amefanyika, uhai nimtarajie au ni mtu mauti amemjilia, sijui nifanye nini. Mwenyezi Mungu namuomba nijue huyu mwanangu uko wapi, uko jabalini, ameanguka jabalini, amekufa huko, sijui mwanangu, sijui amekeka topo, amefariki, sijui mwanangu wapi. Natamani nijue tu mwanangu amekufa, basi kate tamaa. Lakini sasa nina dhiki, sijui uhai, sijui amekufa, ingani muone tu, hata kama amekufa nione maiti yake. Ulimwengu natamani urudi nyuma, natamani ulimwengu nirudie nyuma, mwanangu arudi mikononi mwangu. Dunia mzima sina haja nayo, dunia yangu mimi ni kurudi wewe mwanangu. Mwanangu ukirudi wewe, fahasbi min dunya rujuuka li bajali. Ukishakurudi wewe ndio dunia ishaipata mimi. Jua likitoka asubuhi ukukumbuka, jua nikumbusha. Ukumbuka asubuhi mpaka ikifika jioni ukata tamaa, upata kitandani kalala. Kuzurura asubuhi kakuzengea, ikifika usiku uchoka, kakata tamaa kalala. Na nikisikia upepo huvuma, basi ule upepo kwa ile mahaba nayompenda mwanangu, ule upepo unikumbusha mwanangu. Natamani huzuni yangu imekuwa ndefu na dhiki zangu na huzuni zangu, lakini sikati tamaa. Ngamia nitakwenda naye, nitazunguka naye, nitatembea ulimwengu mzima nimzengee mwanangu mimi. Sitochoka kuzunguka, labda ngamia achoke yeye kwenda, lakini kumzengea nitamzengea tu. Kufa kwangu, uhai wangu ni mwanangu mimi, ima nife, ima waswahili kwamba ima nkufa, ima nkupona. Kila mtu atakufa, japo tuna tamaa ya kuishi muda mrefu. Sasa angalia mzazi alomzengea mwanawe kiasi hiki, na mzazi anampenda mwanawe namna hii, lakini hajui Mwenyezi Mungu amemjalia yule mwanawe apate mikono bora zaidi.